Sasa tuende straight into our first topic. Tunaongea kuhusu wa religious leaders, JB.
Yes.
Ama watu ambao ni wa dini na involvement yao in politics ama siasa. What is your opinion on religious leaders kuingia into politics, madam?
Mi naonelea huwezi fanya kazi mara mbili. Mtu afuatilie, kama umeamua kumfuata Mungu, mfuate Mungu. Uwe ukiombea politicians na watu wote.
Kaa wewe ni mchungaji, wewe ukitumikia Mungu, lakini kuna hiyo mpaka mwito wa kuwa bado leader. Hata kwa Bible unaweza kukuta mtu kaa David alikuwa pia mtumishi wa Mungu na pia alikuwa anaongoza nchi. Kwa hivyo ikiwa wana mwito na waendelee.
Unaweza kuwa una serve side zote mbili na unazitoshanisha, lakini sometimes hata ikiwa inakuanga ni ngumu hiyo ya church na ya politics, cause lazima utavutwa sana kwa politics. So ni kama ukivutwa kwa politics unaachilia mambo ya church, so kuna side moja itainama.
Mimi siwezi nikasupport kwa sababu saa zingine unasikia wakisema ati Mungu ameniambia nisimame. Mtu anasimama, at the end of the day anashindwa. Sasa unashindwa kama kabisa kabisa Mungu ndiye alimwambia. How comes tena mtu anashindwa?
How comes? Yeah.
Unaona? Kwa mimi unajua it's like hata wana confuse the non-believers.
Sisi unajua wabunge obvious wanakuwa na pesa mingi. Eh? Sasa hiyo pesa unajua akiangalia mambo ile anapata ya kanisa haitosheleshi, anaenda kwa politics. Na akifika huko mwisho anafanya nini? Anashindwa. Ama wenye okay, kama Wanjiru alishinda, si ndio? Akaendelea. Sasa hii hata akiwa kwa nini, hata akiwa MP bado, eh? Bado anaona kanisa imletee pesa, alafu na MP imletee pesa.
Double double portion.
Ukitaka kwenda politics, wacha mwingine basi achukue hiyo nafasi yako, uingie politics, uendelee na politics. Church uwe just a member of a church.
Tulikuwa na some people in the Bible ambao walikuwa kings na bado walikuwa prophets and it worked well. So what's the difference between then na saizi?
Ni tamaa ndio imeleta shinda hii yote, sababu hata hao wenye wako makanisani wote wale wengi wako pale, unaona wanataka kutarget ile pesa waumini wanakuja nayo. Mara mingi unapata ukiingia kitu wanaanza kabisa ni fungu la kumi, sadaka, unaambiwa hata usitoe coin.
Kuna church nyingine iko na mpaka entrance fee.
Kama Mungu amekubariki na coin ya 5 bob ndio unafaa utoe. So hiyo tamaa ndio imeleta shinda.
Kuna feeling napata hapa kwa matatu ya kwamba watu wengi hapa hawaamini religious leaders anymore.
Surely.
Eh?
Yes.
We do.
Sio wote.
Sio wote. Okay, wewe unaamini pastor wako ama priest wako?
Me, I don't.
Si sana. Huwezi hata jua, hata huwezi jua sasa ati ni yake hata ni wapi.
Pastor ako na gari na wewe unaenda mguu. Na unaenda kumtolea sadaka. Eh? Aweke fuel kwa hiyo gari yake. Eh?
Lakini kwa sadaka tuko supposed kutoa kwa sababu it is in the Bible. Sio pastor anasema tutoe sadaka. Biblia yenyewe ndio imesema. My Bible, your Bible, your Bible.
Hapo huko zamani.
But you should never appear before God empty-handed.
Yeah. Okay, vile iko hapo zamani.
Kanisa ngapi?
Vile iko hapo zamani kulikuwa na church kama mbili hivi, kwa Anglican na Catholic. Sasa church zimekuwa mingi, zingine ni biashara, mtu anafikiria hivi anaweka helicopter to heaven, mwingine anafikiria hivi anaweka entrance to heaven. Sasa church zimekuwa mingi, zinachanganya mpaka wale wanaamini.
Lakini sawa, hakuna any good religious leaders ambao hata wanaweza wakalead.
They are there.
Madam, Kunao?
They are there.
Hakuna.
Mimi naamini.
Wako.
Hakuna hata mmoja anaweza simama muamini.
They are there. Very many.
Na hao basi wazuri wakiamka wasema wanataka kuvie for presidency ama MP, unaweza ukawavotia?
Personally, I cannot vote for them.
Kwa nini?
Kwa sababu wanastahili wa concentrate na mambo ya dini ya kanisa.
Mimi kwangu itategemea na vile nimemuona akiwa kwa hiyo religion na ideologies zenye analeta za uongozi, sababu pia mtu anaweza kuwa ameitwa kuhubiri na pia awe tena ana mwito wa uongozi.
Wewe basi, in your opinion, role ya our religious leaders in our country ni nini basi, ni gani?
Everywhere they go, kazi yao ni preach about God. Politics wawachie watu wa politicians, they do their work, sababu huwezi kuwa unaambia watu mambo ya church at the same time unawaambia maneno ya politics.
Tumeangalia wale wamepewa wenye hawako kanisani, hata wenye hawabelieve na Mungu. Mnaona zile vituko wameleta kwa nchi. Wengi ndio wamefanya watu wakapigana, Wengi ndio wamefanya hili mambo ya corruption tunaongea juu yake imezidi sana. Mi nafikiria this is the high time tuangalie hata hao wa religious, pengine because wanahofia vile wamekuwa kwa religious, maybe watatulead in a better way, because the rate of corruption is very high. The rate of impunity all over is very high. So I think let's try even those in the religion and see what they can do.
Lakini hata kwa kanisa zingine kuna kuwaga na corruption. Ndio maana unaonaga saa zingine hata wanauzaga mafuta. Kwa hivyo there is no guarantee that tukiwatoa kwa kanisa, ati tukiwaleta kwa politics, ati ndio the country itachange. It all depends on individual person. Unaweza kuwa hata hauko kwa, you are not a pastor, usimame na ukue mzuri. Kwa hivyo sio necessarily tutoe kwa kanisa ati ndio ukuje ukue ati mzuri.
Ukiwa mbaya kanisani, automatically hata kwa politics utakuwa hivyo hivyo.
So tunaangalia wale.
And to make it more worse, mtu mwenye anataka kuenda politics anaenda kwa kanisa, anaenda kuomba kura huko. Eh? Anaenda kwa kanisa ndio anaenda kabisa, anaanzia kanisa, then anaenda anaombewa. Alafu sasa ndio anaanzia hapo. Akianzia hapo anaenda unasikia alikuwa kanisa fulani.
Hata huokoka.
Umesema very
huokoka politics wengine wengi. Kaa last election kuna wengi waliokoka.
I think tukipata wale watu wako kwa church tutabadilisha kiasi, although wengine hubadilika, but I know we can get a better percentage.
A recent survey ambayo ilikuwa carried out ilisema kwamba Wakenya wana trust the media more than religious leaders and they have no faith in politicians at all.
That is it, yeah.
Kwa nini?
Kuna mambo mingi sana zilikuwa zikifanyika hatukuwa tunaambiwa. Kama siku hizi hakuna kitu nafichika. Media inatuweka
Wana highlight
kwa spotlight ya kujua zile mambo ambayo ni mbaya na zile mzuri.
Kanisa ndogo ndogo hivi na zile kubwa ziungane pamoja, wa make one church, one whole church. Kaa zamani vile kulikuwa na kanisa moja la Israeli hivi, ndio kanisa iwe strong juu wakiungana wote, labda kuna kanisa ingine hapa, ingine hapa, kuna leaders huko, waingiane pamoja, wapate idea moja, wanaweza endelea vizuri.
Lakini hiyo ni inamkata hiyo ni ngumu. Kanisa kuungana ni ngumu sana. Acha nikwambie.
Kuna kitu gumu.
Because hiyo ni ngumu.
Hata mimi na support ni ngumu.
Ngumu sana. Yes, so hard.
Kwa nini unaona
Unaweza sema reason.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ati waungane pamoja? Ni ngumu sana.
Kwa nini?
Aje sasa wataanza aje?
Ni gumu kwa sababu mwingine ameanza church ikiwa yake, si congregation, ni kama tuseme Catholic hivi. Mimi nimesimama leo na nikasema church yangu niipe jina, so huyu akiniambia nikuje niungane na hii congregation nyingine niingie huko ndani, nitapotelea na sitaki kupotelea. Nataka nisimame na niwe na jina yangu ama jina ya church yangu.
Alafu mimi sioni kama wanastahili waungane kwa sababu kuna wale wameitwa na Mungu. Mungu mwenyewe amewaweka mafuta. Kama Mungu amekuweka mafuta na umeenda ukaanzisha kanisa, haustahili uungane na mwingine, kwa sababu Mungu ndiye amekuweka mafuta na hakukwambia uende ukae under anointing ya mtu mwingine. Na tena kama ningeulizwa, kanisa zinastahili zifunguliwe mingi kabisa kabisa, kwa sababu wenye dhambi ni wengi kabisa kabisa kabisa. Na sijui kwa nini watu wanalalamikaga kanisa ni mingi na hamlalamiki basi kwa each and every plot. Sijui watu wanaonaga tu kanisa kanisa kanisa. Kama ingewezekana kanisa sikuwe mingi kabisa, juu hata wenye dhambi ni wengi kabisa kabisa kabisa. Hata Yesu anaangalia akiwa mbinguni tu analia.
Tuchukue example ya Bishop Margaret Wanjiru, ama sasa ninafaa kumuita Honorable Margaret Wanjiru.
Hey.
Okay.
Hallelujah.
Yeye ni
Hallelujah. Please call me honorable. Somebody say glory inside the matatu. The glory of the Lord is here amongst us in the matatu. Hallelujah.
Amen.
Yes, continue, Miriam. Continue. Tell them. Yes.
Okay, she's the MP for Starehe. Sawa sawa. Yeye ni assistant minister kwa Ministry of Housing na pia yeye ni bishop. Margaret Wanjiru wa Jesus is Alive Ministries. Ukiangalia hizi role zake zote, unaona anaweza kubalance na anafanya kazi yake vizuri.
You know, once ukiwa kwa politics lazima udanganye. Sababu watu naenda Lazima udanganye, uambie nitawafanyia hivi na hivi.
Yeah, qualification.
Unaona? Sasa wewe unadanganya wewe ni mtu wa kanisa, surely how can you mix all those things?
Anajaribu, lakini for you hawezi kuconcentrate 100%. But she is really trying. Kwa wale wote nimeona wametoka kanisani wakakuja, hata ukimlinganisha na Musyimi, Musyimi siku hizi kwa kanisa hujamsikia popote. He is purely in politics. Now he is in the bid for presidency.
Mungu alimuita.
Mimi sioni kama mtu ako supposed kuingia kwa politics at the same time ukuwe religious leader, kwa sababu in most cases Wakati wa kampeni kila mtu anajua zile vitu huwaga zinaendeleanga. Unahonga watu, unapatia hawa, unaharibia watu jina. And you are the religion leader. Unaona, sasa kama utakuwa unaongea hivyo, alafu tena uende kwa kanisa utuambie tuko supposed ku behave hivi, kuongea hivi, kusameheana. Sasa unaona the flock will end up being confused.
Fuatilie tu njia moja.
Atoke
Kama ni church ni church, na kama ni politics ni politics.
Kama ni politics, politics.
Na hiyo ndio tulikuwa tumesema from mwanzo.
Religion, religion. Politics, politics.
Mimi naona hata wale politician wanahitaji mtu wa Mungu ndani yao.
religion. Somebody like our Vice President Kalonzo Musyoka ameokoka, anajua Mungu. Wao pia wapatiwe, sio lazima mtu akuwe religious leader ati ndio ufae for nini. Unaweza ukafae ujue Mungu, uokoke na uende ubadilishe wengine wenye mtakuwa na wao
For seat.
Na sasa kama mfano mzuri ni Kalonzo Musyoka, ukimwangalia vizuri amesimama kwa Ukristo ama amesimama kwa siasa?
huko. Sio
To be sincere. Hii mambo yake ya kupita katikati.
Sijui ni siasa.
Hiyo ndio siasa.
Kalonzo ni religious.
Yes. Unajua you are giving us a very wrong example.
Watu wa Mungu, watu ambayo wanaongea na Mungu, watu wako na Mungu ndani yao, inafaa ile kitu ambayo inafanyika, ile wameunga mkono, Mungu anaunga mkono na hiyo kitu inafanyika.
Sisi ndio tumefail sisi watu, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nastahili nijue ile kitu inanifurahishaga Mungu nifanye, yenye haifurahishagi Mungu nisifanye. Kwa hivyo sitafanya tu vitu zangu alafu niseme ati religion leader amefail. What about myself? Kwanza nijiangalie ndani ya roho yangu, na je mimi?
Na sasa ndugu mtazamaji, tunaenda kwa streets tupate maoni ya watu na tutarudi na mada itaendelea.
It's usually very hard for somebody to be a Christian and at the same time be a politician, because politics is considered a dirty game.
Politics sio kama kanisa, sababu saa zingine kwa siasa kuna kuanga na matusi na kanisa haipendi hiyo.
Huwezi kuwa yani vitu vili kwa nini moja, lazima ukuwe na yani talent moja.
Kama uko unaenda church, uko kwa Mungu, hakuna time ni usapata uende kwa siasa na uende kwa kanisa.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. Kwa sasa we are taking a short break, tukishusha mtu, tukibeba pia mwingine, and then tutaendelea na mada yetu hapa kwa matatu.